Rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuwa wazi na kuambia wananchi ukweli kuliko kuwadanganya kuwa mapato yameongezeka wakati hali ya maisha inazidi kuwa ngumu. Aidha, serikali izingatie demokrasia na utawala wa sheria. Hii misuli ya serikali ya kutoa matamko kila kukicha na kukandamiza shughuli za kikatiba za kisiasa za vyama vya upinzani vinawatisha wawekezaji wakubwa na hivyo kuwafanya wazuie mitaji yao kuingia kwenye mzunguko kwa hofu kwamba pengine kutatokea machafuko ya kisiasa alafu akapata hasara. Deni la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa za mwongozo wa kutayarisha mpango wa bajeti wa mwaka 2017/18 iliyotolewa na Wizara ya Fedha na Mpango, deni la taifa likijumuisha deni la ndani na la nje lilifikia dola za Kimarekani milioni 18 sawa na shilingi trilioni 40, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 9.8 kufikia Juni 2016 ikilinganishwa na dola za Kimarekani milioni 16 sawa na trilioni 37 katika kipindi kama hicho mwaka 2015. Mheshimiwa Mwenyekiti, endapo deni hili litajumuishwa na madai ya mifuko ya hifadhi ya jamii yanayokadiriwa kufikia trilioni 3 na deni la nje la sekta binafsi ambayo inakadiriwa kufikia dola za Kimarekani trilioni 2, jumla ya deni la taifa litakuwa dola za Kimarekani milioni 23 sawa na shilingi trilioni 50. Mheshimiwa Spika, deni hili ni sugu na linazidi kukua kutokana na ukweli kwamba kile kinachoitwa kulipwa kwa deni la taifa sio kulipa kwa lengo la kupunguza deni, bali ni kupunguza makali ya kudaiwa kwa kulipia gharama za kusogeza mbele deni. Ukweli huu unadhihirika na maandiko ya serikali inayoonyesha kwamba kwa mwaka 2015/16 malipo ya deni la taifa yalifikia shilingi trilioni 4, ambapo malipo ya shilingi trilioni 4.9, ambapo malipo ya shilingi trilioni 4 yalikuwa malipo ya deni la ndani na shilingi bilioni 980 yalikuwa ni malipo ya deni la nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya fedha ya deni ya kulipa deni la ndani, yani trilioni 4 kamili zinazodaiwa kulipwa ni shilingi trilioni 3 zilikuwa ni kwa ajili ya kuahirisha deni lililoiva na shilingi trilioni 1 lilikuwa ni kulipa riba. Uhimilivu wa deni. Mheshimiwa Spika, imekuwa ni kawaida kwa serikali kubadilisha takwimu za uhimilivu wa deni la taifa ili kujipa uhalali wa kuendelea kukopa. Ikumbukwe kwamba wakati Jakaya Kikwete anaingia madarakani 2005, deni la taifa lilikuwa trilioni 7. Miaka 11 baadaye, chini ya utawala huu huu wa CCM, deni la taifa limeongezeka mpaka trilioni 50. Mheshimiwa Mwenyekiti, ripoti ya marejeo ya kina ya mpango wa maendeleo ambayo inaonyesha juu ya tathmini ya uhimilivu wa deni la taifa iliyofanyika Septemba 2015 ilionyesha kuwa deni hilo ni himilivu na kwamba viashiria vya deni vinaonyesha kuwa thamani ya deni la nje kwa pato la taifa ni asilimia 20 kwa mwaka ikilinganishwa na ukomo wa asilimia 50. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka mmoja baadaye serikali hiyo hiyo ya CCM kupitia taarifa ya mwongozo wa kutayarisha mpango ya bajeti 2017/18 iliyotolewa na Wizara ya Fedha ikizungumzia uhimilivu wa deni imenukuu ripoti ile ile ya tathmini ya mwezi Septemba 2015 na kusema kwamba deni la taifa ni himilivu kwa kuwa thamani ya sasa ya deni la serikali kwa pato la taifa ni asilimia 36 kwa mwaka ikilinganishwa na ukomo wa asilimia 74. Kambi rasmi ya upinzani inataka serikali ieleze bunge lako tukufu, ukomo ni upi haswa? Ni asilimia 50 au ni asilimia 74? Ni nani anaweka ukomo wa kukopa? Ni sisi kama nchi ama ni Benki ya Dunia? Kauli mbiu ya Tanzania na viwanda yageuka kiini macho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli mbiu ya Tanzania na viwanda ndiyo ilitawala sera za mgombea urais kupitia CCM katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba 2015. Kauli mbiu hiyo imechukuliwa kama ilivyo na kuwa kauli mbiu ya mpango wa pili wa miaka 5 wa maendeleo ya taifa 2016/17. Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, nasema hivi kwa ujasiri kwa sababu Katika utekelezaji wa bajeti wa Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kipindi cha robo ya kwanza mzunguko wa bajeti Julai hadi Septemba, kati ya shilingi bilioni 40 zilizotengwa kwa ajili ya bajeti ya maendeleo, hakuna fedha yoyote ya maendeleo iliyotolewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa viwanda. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ya utekelezaji wa malengo ya sekta ya viwanda na ya biashara na uwekezaji kwa kipindi cha Julai mpaka Septemba 2016 iliyowasilishwa kwenye kamati ya kudumu ya Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa robo ya kwanza yote ya mzunguko wa bajeti imeisha, hakuna hata senti moja iliyotolewa kutekeleza miradi ya maendeleo katika sekta ya viwanda, serikali hii inakuwa na ujasiri gani wa kutumia tathmini hiyo ya kushindwa katika mapendekezo ya mpango wa maendeleo 2017/18?